Bwana, kwanza nashukuru sana nimekuona mahali hapa. Yaani huwezi amini nimehangaika sana kukutafuta. Nimekwenda kwako, nimetembea maubandani kote lakini sijabahatika kukuona hata mara moja. Lakini Mungu namshukuru sana kanisaidia. Kifupi mimi na shida. Shida yangu kubwa nimekaa nimefikiria, nikasema kukaa mbali mimi na wewe, kutengeneza walau karibu kama tulikuwa nao zamani, hapana. Itakuwa mimi na feli. Sasa kwa awamu hii nikasema wewe sasa ukae katika nafasi ya familia zaidi, yani huingie ndani kabisa ya familia yangu. Na nikajaribu kukaa na mdogo wangu, tukashauriana, nikafikiria, nikasema hapana, wazo ni zuri. Sasa kweli dada yangu sasa amekuwa anaweza kukaa na mwanzake sasa wakaanzisha maisha. Na kulingana wewe ndugu yangu uko single, upo unaishi, nikasema sasa huyu ni mtu sahihi wa kuingia katika familia yangu, wa mimi sasa kuwa shemeji yangu ambaye atakuja kunifaa kwa leo na kesho. Nikasema hapana, Kigumi ni mtu sahihi, ndio ujio huu sasa.
Kwa hiyo shoga yangu ndio hivyo.
Kwa hiyo unaamini mwanaume wako yuko sahihi?
Mwanaume namwamini kwa sababu yule mwanaume anavyoonekana ananipenda sana. Ndoa nayo na natamba nayo.
Maana kuna wanaume wengine unaweza kutoa barua na kwenye ndoa sitokee.
Wala hata sina shaka juu ya hilo kwa sababu namwamini nilionaye.
Maana usije kudhalilika hapa kijijini.
Wewe naye mbona umeng'ang'ana na kudhalika? Haupendi shoga yangu, yani uone mimi nikiwa nafunga ndoa na yule mwanaume. Maana naona unaniulizia sana kuhusu mambo hayo.
Hamna, sio kama sitaki, maana hizo mbwembwe zako. He.
Fanya kama unaniona shoga yako. Kwa sababu mwanaume nampenda sana.
Haya.
Kwa hiyo lazima niweke mbwembwe. Ingekuwa wewe.
Za saizi.
Mzuri.
Kwema.
Kwema.
Vipi, mbona mmekaa maji hayatoki?
Yanatoka. Kwa hiyo shoga yangu unavyoona mume wangu kwa hivi. Yaani naona kuchelewa. Yaani kama ningekuwa mimi ndo nimepanga hiyo shughuli. Yaani ilibidi hata leo. Kwa hiyo ndo hivyo shoga yangu, nitafanya chochote kile ili mradi yule mwanaume nifunge naye ndoa.
Haya sawa. Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Baadaye.
Haya. Kwa hiyo shoga yangu tukinge maji tuondoke, maana tumekatwa hapa tantalila nyingi.
Hali ni ngumu, mume wako anakupenda, mume wako anakujali. Asingekuja kulalamika kwangu mimi.
Hivyo upo sawa wewe? Wewe upo sawa?
Mimi niko sawa.
Wewe unajua usiletee kauli kama zile za Wanyagatwa zile. Wanasema Kanoga afile.
Nini maana yake?
Kanoga alivyokufa. Sasa wewe huwezi ukanikaribia dada yako. Huwezi.
Sio kukuadia. Yaani mimi lengo langu ni zuri. Wewe ni mtu sahihi sana kwenye maisha yangu mimi. Alafu mimi natambua umuhimu wako.
Wewe sikiliza. Mimi kwanza wewe nishakukataa kitambo yani. Alafu yani wewe familia yako wote nimewakataa.
Sasa hiyo yote inatoka wapi? Mimi nafanya yote kwa sababu natambua jinsi tulivyotoka mbali mimi na wewe, na nikaona hapana, nimechukua nguvu kubwa sana kumshawishi mdogo wangu kukubaliana na hili jambo. Na hii nimefanya hivyo yote kwa sababu wewe ni mtu muhimu, na vile ulivyo shombo shombo fulani ukiingia katika familia yetu, ukazaa katoto tunakuwa na kajomba changu pale nini kashombe chombe kasinga singa, inakuwa safi.
Huyu ndo
Hata nikilazimisha moyo wangu kumpenda mume wangu siwezi. Sawa sawa yake kunywa maji ya moto na kuunguza utumbo wangu. Hivyo basi napaswa nisimame kwenye msimamo wangu na nipambanie penzi langu la mimi na Mata.
Bwana achana na mimi, mimi sitakukataa bwana.
Nisikilize bwana. Yaani mimi nakuomba kwenye hili.
Wewe mimi nishakukataa.
Mimi nishakukataa. Kwa hiyo kama una lingine hapo unaweza kuongea, lakini
Yaani mimi nakazia bana. Mimi yani niko serious kabisa kwamba nachokuomba, hebu jaribu kukubali basi, yani uje kumuoa dada yangu pale nyumbani apate stara, kwa sababu dada yangu haambiliki asikiki kwa ajili ya kwako wewe. Eh? Wewe shehe.
awe koma wewe. Wewe
Sasa mimi nitafanyaje hapa ili nase? Mimi sikate tamaa. Najua.
Kolo Madonna ama kweli mchezo hauhitaji hasira. Unajua mwanzoni nilikuwa nakuogopa eh. Nafikiria naanza jinsaje hapo mimi kuipata hiyo sasu yako. Lakini sasa hivi nimekuzoea. Yaani nimeenjoy mpaka raha yani.
Kweli
Ah, kweli.
usiogope kwa upande wangu, yaani muda wote kuwa huru. Mi pia nilikuwa naona hofu, lakini kwa sasa sina wasiwasi, ila sio kwamba nafanya haya kwa sababu ya kupenda katika nafsi yangu, moyo unaniuma. Hii ni dhamiri. Nafanya haya kwa sababu nalinda heshima na ndoa ya mdogo wangu. Sitaki masuala ya ndoa yake ivunjike, hata kama utakaa naye mfike miaka 50, basi mgombane tu, lakini sifikie ukamtaliki. Hiki ndo kinachonifanya mimi nifikie kufanya
Rafiki yangu, leo nimeamua kukuita. Kama unavyojua, wewe ndo kila kitu mpaka leo kubaki kwenye ndoa yangu. Lakini shemeji yako amebadilika sana. Hali ya kuwa mimi sasa hivi nilibadilika kabisa, niliacha hata ile tabia ya kulala na jinsi. Lakini yeye hajali kuhusu mimi.
Shemeji wewe tukabadilika.
Yaani amebadilika.
Haya, kichofanya badilike nini?
Yaani mwenyewe nashindwa kuelewa. Siku hizi amebadilika kabisa. Na lengo la kukuita wewe, nataka nikupe kazi.
Kazi ipi?
Yaani unajua kuna vitu vingine vya ajabu sana. Tulikuwa tunajisomea tu kwenye vitabu kwamba kuna zama zitafika wanawake watajitongozesha wenyewe kwa wanaume. Sasa zimefika na nazionea mwenyewe kwa macho yangu. Suzi, nilijua kabisa unahangaika, eh? Mara unajinyima kula, mara tunakunjana baina mimi na wewe, mara hatua kujitishia mpaka kutaka kutoa uhai wako kwa sababu ya kusema kwamba labda una mahusiano na mwanaume na mwanaume mnapendana, halafu mimi nakunyima fursa. Kumbe mwanaume hana hata hisia na wewe. Mwanaume hata hakuhitaji wala kidogo. Eh? Suzi, wakunitia aibu mimi leo nimekutana na yule mwanaume kumuelekeza jambo lako, anasema kabisa hakufikiri, hawazi wala hakuhitaji katika maisha yake. Na naonekana mimi sasa najikuadisha kwa mdogo wangu ili aolewe na yeye. Kwa kipi mdogo wangu? Kwa nini mdogo wangu anaamua sasa kunidhalilisha, kunitia aibu? Akiufupi tu kwamba yule mwanaume hakuhitaji kwenye maisha yake wala hahitaji familia yetu sisi iunganike na yeye. Kiufupi ametukataa. Kwa hiyo wazo la kuwa na yeye, naomba hilo wazo ulitoe. Sijui umenielewa vizuri. Kiufupi hakutaki. Na ujumbe huu amenipa nije kukufikishia wewe. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa hivi naomba ifungue akili yako. Mtoe mawazo yake yote kuhusu yeye yule mwanaume. Alafu move on uangalie kitu kingine cha kufanya.
kile unachokikosa kwake utakipata kwangu, lakini huduma yake nyingine anayostahiki mpe.
Mimi ni kweli kitu kimoja.
Niambie,
Kama nitakuwa napata sasu hii kwa wakati, nikihitaji tu nimepata. Nikwambia njoo umekuja. Twende wapi tunakwenda? Mimi siwezi kumwacha mdogo wako.
umejiona hapo? Yaani umejiona, yaani nataka uwe super bibi, yaani nenepa zaidi ya kunenepa.
Wow. Au sio?
Basi ndio hivyo, yaani enjoy.
Nashukuru sana.
Sasa babake, unajua muda umeisha, wacha kwanza niende nyumbani.
Mimi nikajua hapa tunaendelea kidogo.
Hapo wewe mambo yenyewe ya kuibaiba, wewe uogopi shemeji.
Shemeji bwana. Asante.
Hakuna maisha. Yaani hapa mwendo kuchapa tu. Huyu akija na chapa. Yule wake na akiutaka na chapa. Akigoma na chapa hapa. Mwendo wa kuenjoy maisha.
Ya kumfuatilia shemeji yako mpaka nijue haja zake anamaliza wapi, kwa sababu hajali kuhusu mimi, hataki hata nimshike.
Mimi nifuatilie shemeji? Mbona kazi nzito sana hiyo.
Na wewe sasa kuna ugumu gani hapo? Ina maana wewe kumfuatilia tu shemeji yako ili mimi nijue ukweli yeye wapi anamalizia haja zake, wewe ndio une ugumu hapo jamani?
Haya, sasa umenituma shoga yangu, udugu wangu, tamfuatilia. Ila ujue kazi ulenipa ni mzito sana.
Na ndio maana nakupenda sana shoga yangu, kwa sababu wala haujawahi kuniangusha.
Ah, ila mimi naogopa.
We naye sasa unaogopa nini? Mimi nakuamini unajua.
Ah, sawa.
Aya, haya, karibu.
Baadaye.
Haya, unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta, kumbe wabomoka. Laiti ningejua huja yalishotokea, ungewasikiliza watu usingepotea.
Nataka nikupeleke kwenye ufundi mimi. Sasa kutoa gharama zangu kukupeleka kwenye ufundi na kutoa tena gharama zangu kumfikiria mtu wako, na mimi hivyo vitu viwili siviwezi. Kwa naomba muache ili ufocus kwenye kitu kingine. Ndio msingi mzuri wa maisha yako. Sio umenielewa vizuri?
Lakini kaka, mimi nampenda hivyo hivyo.
Sasa unampendaje mtu hivyo hivyo wakati hakupendi mdogo wangu? Ukisikia utumwa wa mapenzi ndio huo. Na mwanaume ukimpenda kupita kiwango utakuwa mtumwa wa mapenzi. Sawa? Kwa nini tusiachane naye? Yeye ana nini? Ni mlevi mmoja ambaye hajitambui mdogo wangu. Hebu move on. Huenda akakuletea mtu akawa na kipato, akawa na muonekano mzuri, akawa mtu mwenye kujali familia na kukujali wewe mdogo wangu. Mimi nafikiri achana naye. Kwa sababu njia ya kumpata tena huyo ilishashindikana.
Lakini kaka, wewe si upo upande wangu? Si tusaidiane hili jambo, na imani tu litatimia.
Mdogo wangu. Hivi nadhani unanielewa vizuri kweli? Mimi niko upande wako na ndio maana nimetoa miguu yangu kumfuata yule mwanaume kuzungumza naye. Lakini sasa palipofikia mimi nimeshashindwa. Yule mwanaume nimekwambia ametukataa wala hahitaji ukaribu na familia yetu sisi. Sasa mimi nitakusaidiaje hapo mdogo wangu?
Mimi nina wazo. Kwa nini tusimfuate babake mdogo tukaenda kumueleza? Yule babake na imani atamsikiliza.
Yo. Wazo lako zuri. Lakini iko ninachokitaka. Tuonekana tunazidi kunizalilisha mimi. Tuonekana bado mimi na force kukuadia mdogo wangu ili ingia kwenye familia yao. Eh? Sawa, kwa kuwa maji nimeyavulia nguo, wacha niyaoge. Mimi nitaenda kukaa na babake mdogo, nitazungumza naye. Na kitakachojiri nitakwambia. Lakini nachokuomba mdogo wangu, hebu jaribu kidogo yani kumfutafuta kwenye kichwa chako, kwa sababu hakuna jambo lolote jema alilokufanyia mimi silioni. Kama upendo ndo uchizi, basi mdogo wangu mimi nikupeleke Mirembe. Haya, unakwenda wapi?
Nenda gengeni.
Wahi kurudi, sawa?
Sawa.
Lakini mbona umenileta sehemu ambayo sio sahihi kwa upande wangu?
Yaani kama Mungu tumepanga tukutane, kwa sababu leo nilikuwa na haja ya kupigia simu. Yaani ilikuwa kivyovyote usiku lazima tukutane, maana nilikuwa nasikia nina hamu.
Sasa tunafanya nini?
Mr. Bigi.